Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Nimerudi tena kwako, naomba tuwe pamoja, lakini saidie kushare hii video kwa kila mtu ambako utapenda kushare ili tuwe pamoja. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, ninaomba baraka kwa ajili ya watoto wako hawa ambao siku ya leo wamepata fursa ya kutazama kipindi hiki cha uponyaji. Niko tayari kuwahudumia, naomba unipe neema ya kusema na wao na kuwabariki juu ya kazi hii kubwa ambayo Mungu amenipa kufanya. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Haleluya. Mtazamaji wangu, dakika 5 zijazo tutajiunga moja kwa moja na Radio Irangi FM hapa tukishare mambo kadha wa kadha, hasa ya kazi ambayo Mungu amenipa kuifanya hapa Kondoa. Tangu nilipokuja juzi nimefanya kazi kubwa na Mungu amenijalia kuitenda kwa uaminifu sana. Lakini leo ninalo jambo kubwa kwako wewe unayenitazama, kwamba Mungu anakwenda kuagiza baraka za ajabu sana kwenye maisha yako. Mungu anaenda kuagiza baraka na neema isiyokuwa ya kawaida. Naona picha zetu hapa zina stuck, lakini angalau unaweza ukasikia sauti ikakufikia hapo ulipo na ukabarikiwa nasi, na Mungu akutendee mema katika kila jambo ambalo linakwenda kufanyika. Leo nataka kuzungumza kuhusu nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu au nguvu za Mungu, kazi yake ni kuharibu nguvu za shetani. Kazi ya miujiza ya Mungu ni kuharibu miujiza ya shetani. Unaweza ukaweka comment yako hapo kama uko na mimi, lakini nataka ufahamu kabisa kwamba kuna ufalme unakwenda kuharibiwa. Kama ukinifuatilia, kuna ufalme ulioshikilia maisha yako ambao unakwenda kuharibiwa kabisa. Mungu amenituma kuzungumza na wewe. Nguvu ya Mungu haiwezi kuwa juu ya kila mtu. Nguvu ya Mungu inakuwa juu ya watu ambao wamepewa mission fulani au jukumu fulani na Mungu. Wanapokwenda kulitekeleza lile jukumu, ndio nguvu ile inakwenda juu yao kukamilisha ile project ya Mungu. Kwa maana nyingine, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unataka kutumiwa na Mungu, lazima uwe na uhakika sana umepewa jukumu gani na Mungu. Lakini kama umejitolea kutumika kwa Mungu, utatumia muda mwingi sana kujitolea kufanya kazi hiyo, lakini yeye hatalipa gharama ya hiyo kazi. Mungu analipa gharama kwenye kile ambacho amekikusudia. Sasa leo niko hapa kutangaza kwamba kazi ya Mungu ambayo amenituma atailipia gharama. Atatua mzigo ulio juu yako ambao umekulemea sana. Ataondoa maumivu yaliyo juu yako kwenye maisha yako. Atatangaza ukuu wake juu ya maisha yako. Unachopaswa kufanya ni kuwa na mimi, nifuatilie, kaa hapo na ushare hii video ambayo inaweza ikageuka kuwa baraka sana kwenye maisha yako. Hii video inaweza ikageuka ikawa baraka sana kwenye maisha yako. Na Msubiri tu mtangazaji wangu tuunganishe sasa na redio ili niweze kuongea na watu,
Naam.
kwa sababu leo nitatumia muda mfupi zaidi.
Okay.
Yeah.
Naam, asante sana msikilizaji wa Ilonga FM ambaye muda wote tunaungana nawe hasa katika shughuli nzima kama ambavyo sisi tumechagua kuwa katika huduma ya uponyaji. Nakumbuka mchana asubuhi tulizungumza na Nabii Joshua, anasema acha tuchague sisi ambacho sisi tunataka tuwe, ili watu watufuate kwa kile cha kwetu ambacho sisi tupo. Hii ni redio ya uponyaji na redio ambayo inahusika moja kwa moja kwa ajili ya kutoa huduma ya uponyaji. Hatupigi bongo flavor, hatupigi hip hop, hatupigi vitu kama hivyo, lakini sisi tunapiga injili, lakini pia tunapiga huduma za maombezi. Na kikubwa ambacho kinafanyika hapa wilayani Kondoa kwa sasa, takriban kama wiki hivi, tupo na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Ninapozungumza nipo naye hapa redioni, Nabii Joshua, ambaye leo tumekuja kuvunja ile laana ambayo ilikuwepo mara baada tu ya kutoka katika maombezi ya siku tatu. Tumefunga kwa muda wote kwa ajili ya kuja kupata huduma hiyo, na watu wengi kweli waliendana na Nabii Joshua, lakini Nabii Joshua ndo alikuwa zaidi ya wao kwa ajili ya kuendelea kutetea huduma hiyo ya ombezi. Karibu sana Nabii Joshua, mara baada ya maombezi, mara baada ya mfungo wa siku tatu, na leo pia umekutana na watu wetu hapa katika ukumbi wa CCM kwa ajili ya kutoa huduma hiyo, na watu wengi tumeona wamepata shuhuda, lakini pia mchana nilikwambia kuna mtu alikuwa siku ya mwisho ile kabla ya kutangazia kuja Alhamisi, aliweza kupata miujiza mkubwa, na tukasema alipenda kupata usingizi wa kutosha mara baada ya kusumbuliwa kwa takriban miezi kadhaa. Hakika uponyaji umepenya kwake na ameshukuru sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwake. Na karibu sasa, mimi nilikuwa nipo kule Munguruma kwa ajili ya kuendelea na huduma, lakini pia Pastor Mbasa alikuwa kule kwa Hem kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Tuone ni wapi sasa tutaenda kufuata. Nadhani tutakuja kuzungumza katikati ya kipindi. Karibu sana wana Kondoa, wana Chemba, wana Kiteto, wana Hanang na sehemu zingine Singida ndogo, na hamu ya kuja kusikia tena nini ambacho kinafuata mara baada ya Alhamisi ya leo hapa wilayani Kondoa.
Niza hukwepo, lakini bila shaka ulikokuwepo umesikiliza redio, kwa sababu sauti ya uponyaji iko popote na wewe.
Ndio.
Mambo mengi Mungu amefanya hapa. Kwanza nawashukuru watu walikuwa wengi.
Ndio.
Watu walikuwa wengi, imekuwa baraka sana. Hata hivyo watu hao wamejitolea sana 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 sana, kwa sababu wamekuweko kwa muda wote tokea asubuhi hadi muda ule wa jioni tunapomaliza. Hakuna aliyelalamika njaa, wote walikaa kwenye uwepo wa Mungu.
Ndio. Sawa.
Lakini mambo makubwa tunayoyashuhudia ni kwamba kumekuwa na miujiza mikubwa ya ajabu sana ambayo imefanyika. Wapo watu waliokuja hawaoni, wamepewa neema baada ya uponyaji wamepata kuona. Wapo watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kutembea, wametembea. Tumemshuhudia mama mmoja ameleta mtoto wake anayesema tangu kuzaliwa hajawahi kutembea, na amepata nguvu, ameanza kutembea.
Sawa.
Na nadhani nimempa maelekezo kwamba aendelee kumzoeza kutembea angalau kwa siku 2, 3, 4 mpaka Jumapili. Tuna hakika kijana atakuja anakimbia.
Ndio.
Vile vile kulikuwa na nazungumza yale niliyoshuhudia Mungu anafanya. Tumeona yule mzee mmoja alikuja juzi akiwa amewekewa kifaa maalum cha kushikilia kichwa kwa sababu alipata ajali ya gari na shingo yake ilivunjika.
Shingo.
Na baada ya kuvunjika shingo akawa sasa kuna kifaa fulani maalum ambacho anakitumia kama egemeo.
Kama egemeo.
Maana yake anasema alikuwa akigeuka upande, basi shingo yake ilikuwa hairudi, kichwa kinalala huko huko alikogeukia kichwa.
Hairudi. Ndio.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa, siku ile tulimwombea, shingo yake ilikaa sawa, na leo amekuja akiwa hana hicho kifaa, na amesema kwamba baada ya kuona nimepona kweli, nimeamua nije ili watu wanione kwamba Kweli nimepona.
Ndio. Ndio. Amekuja na kifaa chenyewe ameshakitoa tayari.
Hajaja, hana, nadhani hana mpango hata wa kukishika.
Miujiza ya kweli imetendeka.
Ya, kwa hiyo tunafikiria kwamba sasa mfanye tour kwenda kumtembelea, mpate mawasiliano yake, alafu mwende nyumbani, fuatilieni ili mjue huko aliko, ndugu zake wanasemaje juu ya mambo haya ambayo Mungu amemfanyia ndugu yao.
Ndio. Mm. Mm. Okay. Mm. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo yako mengi baniza ambayo yamefanyika leo hapa.
Ndio.
Siwezi kuyasimulia yote, ni mengi sana.
Ni wengi.
Lakini wapo walioponywa walikuwa na mapepo, mashetani, wametupiwa mashetani, wengine wana majini, wamepata uzima, wamekuwa huru kabisa na kadhalika na kadhalika.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli watu wa Kondoa hawana la kusema,
Ndio.
wana jambo moja tu kusema, tunamshukuru Mungu.
Asante.
Lakini ajabu ni kwamba tumefanya kazi nyingi leo.
Mm.
Tumefanya kazi ya unabii kidogo, tumefanya uponyaji, lakini vile vile tumefanya zoezi la kuangusha ngome za kichawi.
Ndio. Mhm. Mm.
Ngome za kichawi zimeanguka completely.
Zimeporomoka zote.
Ya, kwa sababu tulipoangusha tu ngome za kichawi watu wakaanza kupona.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ina maana ile nguvu iliyokuwa imewafunga imewaachia.
Sawa.
Wameanza kupona wengi na wengi wamefunguliwa, wanaume kwa wanawake. Unajua kwenye mkutano tumezoea wakati mwingine kwamba wanawake ndo wanakuwa wengi wanao dondoka mapepo na nini, lakini leo tumeona wanaume wengi tu wamefunguliwa.
Wenye mapepo mengi. Mm. Sawa.
Hili limekuwa ni jambo la baraka, kwa hiyo imetulazimu
Mm.
kuongeza muda, kwa sababu vile vile tumesafisha nyota.
Ndio.
Nyota, tulikuwa na program ya kusafisha nyota za watu. Watu wengi wana nyota nzuri, lakini nyota zao zimefunikwa na giza, zimeacha kung'aa.
Okay.
Tumefanya hiyo zoezi.
Sawa.
Sasa kwa bahati Mungu ametuongezea tena muda kwamba okay, tumeangusha ngome,
Mhm. Ndio.
tumeng'alisha nyota, lakini hawa watu waliokuwa wamewafunga waliiba haki zao nyingi, waliiba uchumi, waliiba afya, waliiba vitu vingi vya baraka.
Mm.
Kwa hivyo tumetangaza sasa kwamba Jumapili kila mtu aje achukue alichopoteza
Mm. Jumapili ya kesho kutwa.
kesho kutwa. Kwa hiyo hatung'oi nanga hapa mpaka wachawi tuwapeleke makaburini wenyewe.
Mm. Wasalenda wenyewe. Hakika.
Kwa hiyo tumesema Jumapili kila mmoja aje achukue alichopoteza. Umepoteza pesa kwenye maisha, umepoteza familia, umepoteza nyumba, umepoteza chochote. That day unakuja kuchukua haki yako. Sijui Niza hiyo unaionaje hiyo?
Nimeona kitu ambacho ni cha historia kidogo. Kile kitu ambacho mtu amepoteza kwa muda wa zaidi ya miaka 20 ambaye akiendelea kuteswa na wachawi, lakini sasa siku ya Jumapili vinakwenda kurejea vyote mara baada ya ngome ile kuiteketeza.
Vyote. Na unakuja unachukua hiyo spirit.
Mm.
Baada ya kuchukua hiyo roho ya urejesho, kila kitu kilichokuwa kinatoroka kwenye maisha yako chenyewe kitakutafuta.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, nitaziamuru baraka zije juu yako na kukupata. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema nitaziamuru baraka zitakujilia na kukupata.
Mm.
Kwa maana ya kwamba sasa hivi hautatafuta kilichopotea, chenyewe kitakutafuta wewe.
Mm. Hiyo ni Jumapili sasa, mara baada ya ngome.
Jumapili kutakuwa na upako wa ajabu sana.
Kuna mimi niseme tu msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, hakuna sababu ya kuja kukosa sasa hiyo, kwa sababu ni kurejeshwa katika kile kitu ambacho umekikosa kwa muda mrefu.
Yaani hii ni tunasema ni itakuwa ni ibada au kongamano, si ndio?
Mm. Mm. Ni mrejesho.
Sio urejesho in such, ni la kuja kuchukua ulichopoteza.
Mm.
Yaani kimeshapatikana, uje uchukue kwa sababu ni haki yako.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama kuna haki yako ilipotea, haki ya ndoa, haki ya uchumi, haki ya kila kitu, unakuja kuchukua haki yako.
Ndio.
Sasa ukishachukua ule upako wa haki wa kilichopotea, ukienda ukigusa chuma kinakuwa dhahabu.
Mm. Asante, amen sana.
Mungu anarejesha tena. Nilikuwa nawapa ushuhuda historia yangu jinsi ambavyo nimeishi maisha magumu sana, lakini namna Mungu alivyoamuru baraka zije kwangu imekuwa ajabu sana.
Mm.
Baraka zinanitafuta.
Na katika historia yako pia nikikumbuka moja kitu ambacho sitoweza kukisahau ni kwamba kuna sehemu ambako ulipanga nyumba. Kusema nyumba ambayo umepanga, pengine mtu akakuuliza na haki ya kuja kulipa kodi katika nyumba hii, na hiyo ukasema mimi na uwezo wa kuja kulipa nyumba muda mrefu, lakini mara baada ya hapo Mungu akakuwezesha zaidi, kwamba ile imani yako spirit ikiingia ndani yake, na leo tupo kwenye flow fulani.
Ya, kwa sababu nilikuwa kwenye mazingira magumu sana, hadi mwenye nyumba akanisamehe kodi,
Mm. Mm.
akasema okay, wewe nikusamehe tu ukae.
Mm.
Baada ya muda mfupi Mungu akafungua milango ya baraka, nikanunua kiwanja eneo fulani pale mjini Morogoro, nikaanza kujenga.
Mm.
Mshaelewa?
Ndio.
Siku moja mtu mmoja labda alipita akamtumia picha ya nyumba ninayoijenga.
Mm.
Sasa akaja kwangu, wewe nimekusamehe kodi miezi 6 tu iliyopita, saizi umejenga gorofa, mi nataka unilipe kodi yangu.
Anataka tena hela yake ambayo umetumia muda mrefu, miezi 6.
Nikasema kwani unisamehe kwa kuwa mi maskini?
Mm.
Mi niliamini kwamba unanisamehe kwa sababu unaniheshimu.
Mm.
Yeah. Lakini kama ulikuwa na lengo kwamba unamsamehe maskini, nisingekubali mimi kusamehewa kwa sababu ya umaskini.
Hatari. Mm. Mm. Ndio.
Sababu najua I'm blessed, Mungu amenibariki.
Mm.
Na kwa sababu ukishabarikiwa, cha kwanza ni ile haki.
Mm.
Unaweza ukawa huna pesa, huna nyumba, huna chakula, lakini kama una haki ya kuvipata, you'll get.
Mm. Exactly.
Unajaribu kunielewa kwamba ukishapewa haki, usiangalie okay, nimemaliza ibada ya leo, nimeambiwa nimepokea haki, lakini sasa naenda nyumbani, nitafikia wapi na pale nadaiwa?
Nakuelewa vizuri. Mm.
Kwa sababu unayo haki, nyumba yako itakuja. Kwa lazima watu wajue wakija Jumapili kuchukua upako wa haki, upako wa kuchukua walichopoteza. Yaani ukija kuchukua ulichopoteza, uwe na uhakika umesha kichukua, unacho.
Mm.
Kazi yako ni kukiweka kwenye mipango. Napataje sasa kile ambacho nimeamini nimekichukua? Sasa kwa kuwa unakuwa na haki ya kukipata, baraka zinakuja kwako. Mungu anaamuru sasa milango ifunguke, uanze kupata fedha. Umeona?
Naam.
Kwa sababu mimi wakati najenga naanza kumsingi, nilikuwa sina pesa, lakini niliamua kuanza.
Mm.
Mungu alifungua milango mingi sana na akanipa njia nyingi sana. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima watu wafahamu kwamba Mungu anabariki watu katika maeneo mengi. Leo hii namtumikia Mungu katika madhabahu, leo hii na mashamba nalima, leo hii na migodi na chimba madini. Umeshaelewa?
Mm.
Wewe unanikuta hapa nina mic, unadhani mchungaji huyu fala, kumbe mwenzako tengeneza hela kwenye miradi mbalimbali.
Mm. Ndio, yeah.
Ndio maana nimewambia watu leo, huwezi kuniambia mimi nimekuja kutapeli watu Kondoa,
Mwekeze. Mm. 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 Wache kutapeli mjini huko.
hapo natapeli 10,000 ya sadaka.
Mm.
Hizo ni sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm.
Ya, nimewaeleza leo, nimewaambia hapana, hii ni kazi ya Mungu.
Mm.
Mpaka najitoa wiki 2 kukaa huku Kondoa, tafsiri yake nini?
Mm.
Nimejitoa sadaka, nimetoa sehemu ya kile Mungu amenipa kwa ajili ya watu wa Kondoa.
Makondoa.
Tumewekeza redio hii mamilioni ya fedha.
ili watu wasikie uponyaji.
Mm.
Umenielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa mtu asione kama ukiwa mtumishi wa Mungu basi wewe ni mtu wa kuomba msaada.
Mm.
Hapana, huo ni utumishi wa kibinadamu sana.
Mm.
Lakini watumishi wa Mungu ni matajiri.
Ndio.
Ibrahimu, unamkumbuka Ibrahimu? Nyinyi Waislamu mnafahamu huko mnakonisikiliza, Niza na wewe si Muislamu, lakini Ibrahimu ambaye ndo baba wa imani alikuwa mtumishi wa nani?
Mm. Ndio. Mm. Imani. Ndio.
Wa Mungu.
Mm.
Alikuwa nabii.
Ndio.
Ukiangalia utajiri wake, alikuwa hadi na jeshi,
Mm.
mtu binafsi hadi anakuwa na nini?
Na private jeshi.
Na jeshi,
Baba Imani Ibrahim.
ana mifugo, mpaka mkewe anamuita bwana.
Mm.
Sara, Biblia inasema Sara alimuita mume wake bwana, yaani alimuita mfalme.
Mm. Mm.
Sasa usidhani sasa wewe mwanangu huko nyumbani unataka mkeo akuite bwana, una nini?
Mm.
Lazima uwe na mali.
Unaitwa bwana, unapewa cheo cha mali pia.
Ya, sio bwana kwa sababu tu ni baba wa nyumba, lakini shetani ameshika uchumi wako.
Mm.
Mimi nimewambia watu, fikra yako, akili yako, kile unachowaza ndo maisha yako. Kama ndani yako unawaza utajiri, wewe ni tajiri, lakini umenyimwa hiyo haki ya huo utajiri.
Mm.
Ndio maana siku ile tunakuja Jumapili kukupa ulichopoteza.
Mm.
Unakuja kuchukua haki yako, sababu hata Esau alichopoteza, alipoteza haki ya uzaliwa wa kwanza, alafu ile haki yake akapewa mdogo wake Yakobo.
Mm.
Na watu wengi leo wameiba haki za watu. Ukiona unawaza utajiri, unawaza mafanikio, wewe ni tajiri, wewe ni mtu wa kufanikiwa. Lakini nini kinasumbua? Kuna haki yako imeibwa. Kwa tuna hilo kongamano kubwa la kukupa ulichopoteza.
Ndio.
Njoo uchukue. Sijui kama una swali zaidi hapo Niza, maana leo napenda maswali yako ili yawasaidie watu wa Mungu.
Okay. Ndio. Okay, asante. Kikubwa ni kwamba kama ambavyo umesema haujaja kwa lengo la kuja kutapeli, kwa sababu tumeona miradi ambayo umewekeza ni mingi, ikiwemo miongoni mwa Radio Rangi FM ambayo inahitaji mamilioni ya fedha kila siku, na pia umeacha vituo vingine kama vitatu huko Morogoro na Tanga pamoja na Mwanza. Watu wengi wanapenda sana kuisikiza Radio Rangi FM na wanatamani. Kikubwa ninachoshukuru ni kwamba Nabii Joshua sasa yuko midomoni mwa watu mwa wanakondoa. Juzi wakati napita, wakati tumeingia na ile V8 hapo ndani, kuna bwana mmoja akaniita, bwana samahani, hivi ndio yule Nabii Joshua ambao tunamuonaga kule Star TV ambao na watu wengi kweli kweli. Niambia ndio, ndio mwenyewe Nabii Joshua, ndio huyo ambao unamuona ameshuka kwenye hiyo V8 nyeupe. Kwa hiyo ndio Nabii Joshua. Da, kweli. Kwa ndio yupo hapa Kondoa? Anasema ndio. Nikamwambia bwana ndio mkurugenzi wa Radio Rangi FM, lakini pia ndio anafanya huduma za uponyaji. Kama ulimuona Star TV, basi karibu na hapa Radio Rangi FM usogee upate huduma ya uponyaji. Akaniambia basi kuna mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na bandama, kwa maana imevimba muda mrefu, alitaka kwenda kufanyia upasuaji. Lakini nadhani leo alikuwepo hapa. Amekuja na wakati mimi naelekea huko Mongoroma nikaacha huduma, lakini wale watu walipokuona wakawanda hao nabii yupo hapa, na kweli hakika sasa wanakondoa wamekuja kufurahi ujio wake, na tunakwenda kuchukua kile ambacho tumepoteza siku ya Jumapili.
Na ukitaka kujua Niza, huu mji kweli ulifungwa baada ya yale maombi ya kufunga ya siku tatu.
Mm. Mm.
Leo watu kwanza wamekuja wengi,
Ndio.
mbili walikuwa wanaelewa. Unajua ukiongea na watu unaelewana nao, unaelewa kabisa.
Mm.
Mchawi mmoja tu ametembelea leo mkutano, amefanya jaribio kidogo, katoweka.
Mm. Kapotea.
Lakini ukweli kabisa Mungu amewafungua watu kwenye maeneo mengi.
Mm.
Na ndio maana tunasema kwamba siku ya Jumapili imetolewa kama sadaka kwamba watu waje wachukue walichopoteza
Ndio.
ili Mungu awape heshima. Sasa
Mm.
Unajua wengine wamepoteza tu heshima. Unakuta hadi watu wanaotakiwa kukuheshimu hawakuheshimu. Unajua niza kama huna hela unaweza ukang'atwa hata na mbwa wako nyumbani.
Bwana ulete chakula nyumbani inakuwaje?
Kwa sababu Ibilisi akishadhibiti mianya ya uchumi akakuweka kwenye kona fulani, akifanikiwa kubana eneo hilo, mambo yote yana corrupt. Kwa sababu anajua heshima yako iko hapo, nguvu yako iko pale kwenye uchumi. Ndio maana Mungu alipokuwa anaanza kubariki watu, hajawahi kufanya agano na mtu bila kuestablish uchumi wake. Umenielewa?
Ndio.
Anakutana na Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo pale kwa mara ya kwanza, ahadi anayotoa ni ya kumpa mali. Anajua huyu ataenda kule kuwa taifa. Sasa lazima apewe mali ili kupitia hizo mali awe na uwezo wa kuajiri askari wa kulinda mali zake, awe na uwezo wa kufanikiwa. Hiyo ndio ahadi ya mwanzo, uchumi. Haya mambo ya afya na nini ni ya ziada, kwa sababu Mungu akisha kwambia anakubariki, anakupa mali, maana yake ametangulia kuondoa ugonjwa.
Sawa.
Seriously. Ukisoma Biblia kitabu cha Zaburi 103, anaanza anasema atakusamehe maovu yako yote. 1, 2, atakuponya magonjwa yako yote. 3, anasema atakutajirisha na kushibisha mema uzee wako. Kwa hiyo utajiri unakuja kwa mtu ambaye tayari ameshaondolewa hizi takataka zingine. Tunaposema huyu mtu amebarikiwa, maana yake huyu mtu ameondolewa magonjwa, ameondolewa mikosi. Mali ya Mungu haiji mahali penye kisukari. Mungu anaondoa kwanza kisukari, anaondoa kwanza pressure, anaondoa kwanza magonjwa, alafu anaestablish uchumi wako.
Okay. Kwa maana ya kwamba yale maradhi ambayo yanakusumbua utakuwa na hela kidogo, kwa sababu unasumbuliwa na mwili ulioipata shambani, unakwenda kujitibia sukari.
Ndiyo. So magonjwa mengi yanayokuja kwenye maisha yetu hayaji ili tufe tu, yanakuja kutufilisi. So ukiwa mgonjwa hautafikiria vizuri.
Ndio.
Ukiwa mgonjwa hautafanya kazi. Ukiwa mgonjwa hutafurahia ndoa yako. Kwa Ibilisi anapokamata uchumi, ukiona amekamata uchumi wako, elewa kabisa kila eneo limevamiwa, hauko salama. Ndio maana ukiangalia hata hizi nchi za Ulaya, labda Asia huko wapi, China na maeneo mengine, ni nchi tajiri, watu wao ni matajiri, umri wao wa kuishi duniani ni mrefu kuliko watu wa Afrika.
Ndio. Western.
Ndio. Kwa nini? Kwa sababu kinachotuua ni umaskini. Wagonjwa walio wengi zaidi, si ndio? Hata ukimwi sijui nini na nini na nini, wengi huku
In Africa.
kwa marofa huku, lakini kule kwa matajiri.
I don't care about it.
Kwa nini? Pesa, Biblia inasema inajibu maswali yote, ni jawabu la mambo yote. Yaani pesa ina uwezo wa kufanya kila kitu. Ukiwa na pesa hapa, rafiki yangu, unazo ha? Unaweza ukamwita mtu yoyote akaja, anakuja na mabunduki yake, anakwambia nimekuja mzee, unasemaje?
Kujiamini vya kutosha. Unasemaje nakusikiliza?
Pesa. Lakini kama huna pesa kwenye familia, wewe ndo maskini kuliko wengine, hata msibani upewe hata nafasi ya kuongea.
Unakuwa na shughuli fulani zile ambazo tunazielewa.
Ukinyosha mkono wanadhani utaleta fujo.
Because you have no money.
No
Sasa mimi nataka niwarudishie watu thamani yao. Mungu amenituma kwa bless, kwa bariki. Na pesa zinafuata pesa. Kama huna pesa, huwezi kuwa na pesa. Ndio.
Okay.
Kuna kiongozi mmoja sitaki kumtaja hapa leo,
Mm.
nimtembelea ofisini kwake. Ni mtu mkubwa sana,
Mm.
kubwa sana.
Katika taifa hili la Tanzania.
Yaani ndani ya watu wale watano, top 5 kutoka president, yumo humo ndani.
Mm. Yumo ndani.
Nimtembelea ofisini kwake, tulizungumza mambo mengi kadhaa. Lakini baadaye akaniambia, nimefanya kazi fulani wiki iliyopita, nimepata pesa nyingi sana, na nataka tugawane hizo pesa mimi na wewe.
Mm.
Sikupi kwa sababu wewe huna pesa. Ha?
Nakupa kwa sababu ya asante.
Shika hiyo point.
Mhm.
Sikupi kwa sababu huna pesa, nakupa kwa sababu Mungu amekubariki.
Mm. Yeah.
Akaingia ndani
Mm.
kwenye ile sefu yake, akatoka na pesa nyingi sana.
Briefcase. Mhm.
Akasema naziweka zote na nahesabu.
Mm.
Akasema kwa sababu hata sijui ni shilingi ngapi, tukipata idadi yake na kugawia nusu. Niko ofisini, tukahesabu, zikafika hesabu yake, akagawa nusu, akanipatia, akasema kwa heri.
Nusu kwa nusu.
Pesa inafuata mahali mkondo wake.
Kama maji yalivyo anafuata mkono. Pengine sasa anapata kufahamu na huyo kiongozi mkubwa ambaye alikuita na kutaka kugawana nusu mkate, nusu kwa nusu. Kwa maana ya kwamba kuna miujiza mkubwa ambao ulimtendea.
Hapana,
Mm.
siwezi kusema nilimfanyia maombi.
Mm.
Ni heshima tu Mungu alionipa, kwa sababu anaiona kazi ninayofanya, na japokuwa kwenye historia mwaka 2015 lililetwa jina lake kwenye madhabahu na mtu nilimwombea ili Mungu ampe position.
Ndio. Mm. Mm.
Na kulikuwa na kikundi fulani cha vijana na yeye jina lake lilikuja japo yeye sio kijana hivyo. Niliombea yale majina, wote walipata position.
Mm.
Wapo mawaziri mpaka leo, wako wakuu wa wilaya, wako nani na wengine sitaki kuwataja.
Madedi.
Umeshanielewa?
Mm.
Walipatikana kupitia ile ibada nilifanya mwaka 2015. Niliipa jina ibada ya kutiwa mafuta ya kifalme kabla ya uchaguzi. Unanielewa vizuri au unielewe?
Nakuelewa vizuri, najaribu kutafakari kwa kile kipawa ambacho umejaliwa.
Kwa hiyo walikuja wanasiasa wengi, na wote waliokuja watu zaidi ya 10 walipata position. Wapo waliogombea ubunge wakashindwa, lakini Magufuli akawateua hayati.
Mm. Okay.
Hawajawahi kutoka kwenye serikali hadi leo. Kwa hiyo yeye ni mmoja wapo.
Okay.
Kwa tumejenga hayo mahusiano ya wanajua Mungu ananitumia. Lakini nachotaka niwaambie wasikilizaji ni kwamba huyu mtu unayemsikiliza hapa, ha? Nilikuwa nawashuhudia watu, mimi mke wangu alikuwa mjamzito siku za nyuma.
Mm.
Namaanisha huyu mtu unayeongea naye hapa ni mtu ambaye katika kijiji familia yetu ndio ilikuwa maskini kuliko wanakijiji wengine.
Familia ya Mwantiala.
Exactly.
Mm.
Umeshanielewa?
Ndio.
Hata ukigugo hapo ukiandika tu Mwantiala nakuja mimi tu.
Mm.
Hatuna historia ya viongozi, hatuna historia ya wasomi, hatuna, yani watu fulani ambao wachawi waligandamiza.
Ndio. Waligandamiza.
Na historia nilivyoonyeshwa na Mungu wakati mimi nachomoka pale, Mungu alinionyesha kwamba yani babu wa baba yangu alitambikiwa matambiko fulani ya kichawi kwamba familia na ukoo wake ufungwe kwenye kisiwa.
Mm. Mm.
No success. Hakuna aliyekuwa na peni.
Mimi nimetoka na mke wangu kijijini, nilikuwa nachoma mkaa, amezidiwa kwenda kujifungua. Nimesimamisha kuomba lift njiani kwa sababu ya kukosa nauli, imeshindikana. Nimetembea masaa 19 kwa miguu
Kwa miguu kufuata huduma ya afya.
kufuata huduma ya afya, na mke wangu amezidiwa njiani, amejifungua, mtoto amefariki kwa kukosa hela.
Pole sana.
Mimi nimefanya vibarua vya kulima mashamba ya watu, unalima, unapanda, unavuna, lakini sio lako, ni kibarua.
Ndio.
Nimefanya kazi nyingi ngumu, umenielewa rafiki yangu. One day nikutana na nabii barabarani tu, nikiwa nauza magazeti, natembeza magazeti, akaniambia wewe ni nabii,
Okay. Ndio. Kutamkia hiyo.
wewe ni mtumishi wa Mungu, tafuta kanisa. Out of that utafungwa na utakufa mapema. Nenda kwenye eneo lako, kuna kitu ambacho familia yenu ilipoteza kitapatikana kwako. Kakubali. Nikatua magazeti, nilikuwa na blouse fulani hivi naziuza, nikazigeuza vishikizo zikawa mashati.
Zile za matangazo kama gazeti fulani, mfano kama
No, nilikuwa nafanya biashara nyingi, nauza magazeti huku natembeza nguo.
na okay.
Umenisoma.
Naam.
Ndio nikaenda hapo. Mungu akawa amenisaidia, nikaombewa, nikaanza kufuata mafundisho sasa ya imani ya utumishi. Nashukuru Mungu, baba yangu wa kiroho alikuwa mwaminifu, alinifundisha, lakini alikuwa ananiambia vitu ambavyo haviingii akilini. Ndugu zangu walinikataa baada ya kuona nimefanya hayo maamuzi
Kuingia kwenye unabii.
completely, kwamba nimekimbia shamba.
Ukimbia kazi yako ulikuwa unakupatilia 1000 1000, kwa ni kazi kubwa na nzuri.
Kumbe ile kazi ilikuwa ni tumelogezewa ile tuifanye. Yaani wachawi wanaweza kukupa kazi ya kufanya na ukawa unaitumikia. Ndio maana niwaambia watu jana, wasimamizi wanaosimamia ndoto zetu wanaweza kupewa kazi ya kutusimamia tusitoke kwenye umaskini.
Ndio.
Kwa sababu Daudi alisimamiwa na nyumba ya Yese asije mjini akae polini, miaka nenda rudi, mpaka nabii alipokuja kumchomoa huko. Sasa Mungu aliponisemesha nikatoroka nyumbani. Nilisema sitarudi na sitawasiliana na ndugu yangu miaka 5. Nilianza kutembea kwa mguu kutoka hapo nyumbani Mbeya mjini pale,
Ndio.
eneo fulani linaitwa Ilemi. Nilitembea kwa miguu. Niza utaamini ninachokuambia kwa sababu ndivyo kilivyo.
Ndio.
Nilitembea zaidi ya mwezi mmoja, karibu miezi miwili.
Kutoka
Sijapanda gari, nalala kijiji hadi kijiji.
hadi kijiji. Kama mtu anaenda South Africa sasa, hiyo ni safari ya muda mrefu kweli.
Huko nilikuwa naenda na ubiri popote, nikifika kwenye vilabu vya pombe nimekuta wazee wamekaa pale, nawaambia mimi ni mtumishi, nahubiri. Sehemu nyingine nafukuzwa, sehemu nyingine napigwa. Nakumbuka mzee mmoja eneo moja Umalila kule kuna baridi sana, alinikaribisha nilale nyumbani kwake usiku wa manane.
Okay.
Kule kuna barafu, ukiamka unaganda. Usiku wa manane, sijui aliota nini, akaamka akaja kuniamsha. We kijana, naomba utoke. Namuuliza kwa nini baba? Anasema nimekumbuka mwaka 83 kuna mtu nilimkaribisha aliniibia blanketi, kwa hiyo inabidi uondoke, moyo wangu umesita.
Okay.
Kwa hiyo nilala nje na baridi.
Ilikuwa ni kwa balozi au ni kwa nani? Raia tu wa kawaida.
Alaia tu, nijieleza tu nikalala.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa natembea, naishi humo, naishi humo, naishi. Baadaye nika cross nikaja Morogoro. Nilipanda treni Mbeya, nauli ikaishia Ifakara, eneo linaitwa Kibaoni. Baada ya kuishia nauli pale, asubuhi nikaanza kutafuta vibarua. Nikapata askari mmoja wa magereza alikuwa anaitwa Sarakike, akanipeleka polini, nikakae huko shambani.
Kwa msimamizi au kibarua mwenyewe.
Sio msimamizi, kibarua kukata mpunga na nini, mweshaona. Na unalipwa Yaani unapewa chakula kinahesabiwa kwenye mshahara. Sasa kwa sababu mimi sikuwa na uzoefu kufanya kazi hizo, nikawa najikuta namaliza eka moja na mshahara umeisha kwenye chakula nilichokuwa naletewa.
Mm. Mm. Unaanza upya tena.
Naanza upya.
Kipindi hicho mama yuko wapi, mama Nabii?
Nitakupa stori yake, ni ngumu sana. Ndio maana ninampenda sana.
Mm.
Nampenda sana mke wangu kwa sababu aliliski mambo mengi.
Mm.
Mimi nimemuoa yeye akiwa mdogo. Nimemuoa akiwa na miaka 18 na point.
Mm.
Alivyomaliza tu form 4 nikamchukua. Tumeishi maisha tough sana huko polini, nilikokuwa na zurura niko naye. Na kuna eneo fulani nilifukuzwa kabisa kwamba wewe tuna wasiwasi huyu mtoto wa watu umetoka naye, alikuwa mdogo.
Mtoroshe.
Lakini Mungu wa mbinguni amempa stamina ya ajabu. Na huyo ananing'ang'ania popote ninapokwenda.
Mm.
Kule kijijini mimi nilikataliwa na msichana kwa sababu ya umaskini. Aisha, familia yenu maskini, wewe mwenyewe maskini wa kutupwa, ukinioa utaniweka wapi?
Mm. Huna kitu. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanatufanyia vitu kutuongezea hasira.
Ndio.
Na mimi nikasema naondoka, sitarudi.
Yeah.
Ndo tumezurura humo we, tumekwenda hapo Ifakara, nimefanya vibarua Kiberege humo ndani polini kwa muda mrefu.
Okay.
Baadaye nikapata nguvu nikaenda Dar es Salaam.
Mm.
Nilienda Dar es Salaam na mchele kama kindoo kimoja.
Mm.
Nikafikia kwa binamu yangu mmoja, na yeye alikimbiliaga dau huko kwenye maisha.
Ndio.
Nilipofika kule tukawa tunakaa chumba kimoja.
Mm.
Yaani yeye ana chumba na mimi nina mke.
Mm.
Tunalala kwenye hiko kachumba hako kamoja.
Kwa hiyo tuseme ni kama ka corridor fulani.
Lakini yeye anakwenda kazini anakula huko huko.
Mm.
Kwa anarudi ameshiba. Sisi tunachukua mchele tunaweka kwenye jagi la maji ya chumvi, unaloa, ukishaloa ndo tunakula.
Mm.
Mchele mbichi, hatuna uwezo hata wa kununua mkaa. Hayo ndo maisha ya Nabii Joshua before. Lakini nilifocus. Ilinichukua miaka 5 sijarudi nyumbani.
Yeah.
Baadaye katika kuzunguka kwangu nikaja nikatokea tena Iringa.
Mm.
Iringa ndo nikaanza kazi pale mwaka 2006 ya utumishi. Mungu akaponya watu wengi sana. Nikapata wafadhili pale wakanitia moyo, ndo baraka zikaanza pia. 2009 nikaja Morogoro. Nimefika Morogoro, Mungu akanipa neema. Nikaanza kuhudumia watu kama hivi, watu wanapona kila siku, wakaja wengi. 2009 mwishoni nikapata unabii wa mambo 12 yatakayotokea toka kipindi hicho mpaka 2015. Nikapeleka Ikulu.
Mm.
Wakati ule mzee wangu rafiki yangu JK ni rais.
Mm. Okay.
Ile message ikafika Ikulu. Ile message ilivyofika Ikulu ilikaa miezi 8. Rais akaona linatokea moja baada ya nyingine yale niliyotabiri.
Mm. Okay.
Ndo akamtuma personal assistant wake kunitafuta. Nikaitwa Ikulu kwa mara ya kwanza
Historia hiyo.
2009.
Kutoka kwenye mpunga tayari Ikulu ishaanza kukuruhusu.
Nikaenda kutafsiri yale maono.
Mm.
Umeshaelewa? Mzee Kikwete, Mungu ambariki na ampe miaka mingi ya kuishi, akathamini kile kipawa, akaambia fanya kazi, tuko pamoja.
Mm. Mm.
Akanipa majukumu ya kufanya. 2010 wakati wa kampeni nikamwambia ukienda kanda ya ziwa usipande ndege, tumia gari, kwa sababu nimeona helikopta yako itaanguka.
Ndio. Mm.
Helikopta aliyokuwa anaitumia kwenye kampeni iligonga mti Shinyanga, ilianguka.
Yeah.
Rais akaelewa huyu jamaa ana kitu,
Moja kati ya matukio ambayo ya Bashiri haya.
yako mengi. Ndo rais sasa akasema sasa wewe utafanya kazi na Ikulu
Mm.
kama Yusufu.
Mm.
Tumekwenda wakati anakuja Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu Mheshimiwa Magufuli mimi nilimtabiri 2015. Kwa Rais Kikwete alikuwa anajua kitu kitatokea. Mungu akanisaidia wakaniunganisha na Mheshimiwa Magufuli. Magufuli tumefanya naye kazi vizuri kuliko maelezo. Wasaidizi wake pale kwangu kanisani Morogoro walikuwa wanaingia kila mara, wanakuja ofisini, tunajadili, wanaondoka. Hata Mheshimiwa Polepole akiwa mwenezi amekuja ampiga kambi pale
Humphrey mwenyewe.
Humphrey. Na leo Mungu amenipa neema, baada ya hayo yaliyotokea, tuko na mama. Una uhakika Niza kwamba juzi Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, amekuja, ametuma mjumbe pale, katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, aniletee sadaka kwa ajili ya kusapoti TV.
Emmanuel Nchimbi.
Nimepokea begi
Kutoka kwa mama
toka mama lina sadaka, nasema hela zinafuata nini?
Mkondo.
Mama hana ubaguzi. Mama ni rais wa kwanza Tanzania ambaye amejaribu kuonyesha waziwazi kwamba Mungu yupo,
Wa Tanzania.
kwa sababu amekumbatia watu wote the same na marais waliotangulia, lakini tunamsifu kwa sababu ndio mama yetu, ndio mama, ndio rais wa kwanza mwanamke, lakini performance ambayo amekwenda nayo Niza inatisha.
Okay. Ndio. Ndio.
Miradi ile ambayo Mheshimiwa Magufuli alianzisha, dunia ilikuwa haiamini kama itatekelezeka akiwepo, na alipofariki hata sisi wenyewe wa Tanzania tuliamini kwamba hii miradi ndo kwa heri. Mama ndani ya miaka mitatu
Imetekeleza yote na imeendelea vizuri.
kila kitu ameweka pembeni, miradi yenu hiyo hapo, treni sasa inatembea pale. Ndio maana mimi nimewasha redio Dodoma, nimewasha redio Tanga, nawasha redio Zanzibar.
Yeah.
Watu wa Dar es Salaam pale Takamata, Dodoma wanapanda treni wanakuja Morogoro, niko pale katikati
Bila kusahau Mwanza pia.
na Mwanza. Kwa hiyo watu wajiandae tu kutumia fursa ambazo Mama Samia Suluhu Hassan amezileta kwetu. Anafanya miundombinu inakwenda kwa kasi kubwa. Umeme ule mkubwa pale bwawa la Nyerere unauona wenyewe, umeme umewezekana
Na Nyerere. Lakini pia tumeona shule za kata nyingi zimejengewa
kila mahali.
miundombinu ya kutosha.
Na ndio maana watu wanapolalamika sasa wanasema hela hamna. Wasilalamike sana, kazi ni kubwa imefanyika, kazi kubwa sana imefanyika.
Ni kweli.
Lakini tumeona jinsi Mungu anafanya. Mama amesupport huduma, sio kwamba ananisapoti mimi, anawasapoti Watanzania ambao nina dhamana ya kuongoza. Mimi naongoza watu wengi kwenye nchi hii. Mimi ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii. Tuna madhehebu wanachama 227 mpaka leo. Hayo madhehebu yana waumini humo ndani, sawa, zaidi ya milioni 10. Tuna wafuasi kwenye hizi social media, ukiangalia peji za mitume na manabii wanaohudumiwa na sisi zaidi ya watu milioni 10. Kwa tuna watu karibu milioni 22 ambao mitume na manabii tunawahudumia kila siku, karibu nusu ya Watanzania. Kwa mama anapoheshimu watumishi wa Mungu au mitume na manabii, hawaheshimu wao, anaheshimu wananchi ambao wako wanapokea huduma chini yao.
Wanapokea huduma.
Na sisi ni wawakilishi tu wa Mungu. Tunamwombea mema, tunaliombea taifa letu, na tunaamini huko mbele tunakokwenda amani itaendelea kutawala. Na huo ndio msimamo kabisa wa dhati wa mitume na manabii, kwa sababu wanawake waliowahi kupata bahati kwenye Biblia kuongoza nchi au mataifa, Mungu aliwapa manabii wa kuwasaidia. Yule nani, Debora Alipewa mtu anaitwa Baraka, akasimama naye na Debora akashinda ile vita mbaya kabisa, na akawa ndo mwamuzi wa kwanza mwanamke wa taifa la Israeli. Tunaona Esther akiwa Babeli, Mungu anamuinua kuleta ukombozi juu ya Wayahudi, anampa mtu anaitwa Mordekai, anasimama pamoja na yeye. Na kwa hiyo tunaamini kwamba mama lazima asimame, tusimame naye kama mitume na manabii. Kwa hiyo sasa Watanzania, Jumapili wiki hii unaenda kupewa nilichopewa mimi.
Ndio. Okay.
Mimi nimepewa kile kilichowahi kupotea kabla sijazaliwa. Walikipoteza mababu zetu. Na wewe inawezekana kuna kitu umepoteza kabla hujazaliwa. Umezaliwa ni mtumwa, umezaliwa hakuna kitu fulani, umezaliwa huna urithi. Listen to me. Kama utakuja Jumapili hapa Kondoa kwenye kongamano hili la kupokea ulichopoteza, Mungu atakurudishia thamani. Ndio maana ukisoma Isaya 61 anasema baada ya Roho Bwana wa Mungu kuwa juu ya mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu hutangaza habari ya mwaka wako wa kufunguliwa. Anasema utapajenga mahali palipoachwa ukiwa kizazi hata kizazi. Kuna eneo liliachwa ukiwa. Kuna watu walishasema nyinyi hamtajenga, nyinyi hamtaendesha magari. Wewe unaweza unawaza ukoo mzima unakuta hamna mtu yote mwenye pikipiki, si ndio?
Ndio, changamoto.
Ni jambo la kawaida hilo
Kwa kawaida katika koo tunatambua kuna hata mmoja anakuwepo ambaye anawakilisha.
angalau. Lakini unakuta ukoo mzima umeparalyze kiuchumi. Kila anayepambana atokee hapa wapi, anarudi pale pale.
Mm.
Sasa hizi ni spirit ambazo tumeshafanikiwa kupitia imani, zimeanguka. Sasa nini kinafuata? Kinachofuata sasa ni kazi moja tu.
Mm.
Jumapili utapewa ulichopoteza. Haki ya wewe kufanikiwa utaipokea, na baada ya hapo utachukua muda mfupi sana kugrow. So baraka za Mungu zinakuja kama muujiza. Hazijali huko mazingira gani, una elimu gani, ukoje. Yusufu hakusoma darasa hata moja, lakini alikuwa waziri mkuu kwenye nchi ya wasomi ya Misri.
Mm.
Hajui lugha ya Wamisri, Kiarabu, hajui chochote, yeye anajua tu Kiyahudi. Na unafahamu kabisa kwamba Mungu alimtuma nchi ya ugeni huko Afrika, lakini alioperate na dunia nzima ilisema amina. Mungu hajali uko wapi. Isaka aliachwa na Ibrahim kwenye nchi kame, mvua ikunyesha, lakini wakati wa kiangazi, wakati wa ukame hainyeshi mvua, ndio Mungu akamwambia Isaac, usitoroke kwenye nchi yako, panda mbegu utaona mkono wangu.
Mm.
Akapanda mbegu wakati wa ukame, akavuna kipimo kimoja cha mbegu kwa vipimo 101. Yaani kama amepanda gunia moja, alikuwa anavuna magunia 101.
Mm. Na moja.
Muda mfupi akawa tajiri hadi wafalme wakamtafuta kufanya agano naye. Mfalme Abimeleki akasema hatutaweza tena kushindana na Isaka, kwa sababu sasa amekuwa tajiri, ameajiri majeshi, ana wafanyakazi wengi, watapindua nchi. Ni heri tupatane naye.
Mm.
Kuna watu watakupenda sio kwa sababu wanakupenda, watakupenda kwa sababu unacho kinachowafanya wakupende. Kwa hiyo nataka watu waondoe hofu kabisa kuhusu swala la utajiri. Na kama huamini katika utajiri, basi wewe unaamini katika laana. Kwa sababu sisi Wakristo pia tunaamini hivyo kwamba Yesu, Biblia inasema alikufa katika hali ya umaskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Lakini unakuta watu wazuri kabisa, maaskofu wanasimama wanasema hawa wanahubiri tu mafanikio, wanasema wanaombea watu utajiri. Hakuna utajiri wa kuombewa. Come on. Hawajasoma Biblia. Utajiri wowote anaopata mwana wa Mungu unategemea amepewa baraka na Mungu. Kwa sababu wako watu wa aina mbili duniani, full stop. Wako watu upande wa Ibilisi ambao hawahitaji maombi, watafanya bidii yao, shetani atawapa mali ili waendeleze uovu.
Hujui kama Ibilisi alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa fahari yote na mali zote za dunia. Kwa hiyo shetani kuna sehemu ya mali anazomiliki na anawapa wanaomsujudia. Sasa hawa waliokataa kumsujudia shetani, nani awape mali? Ni Mungu. Kwa sababu imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Tena imeandikwa Mungu ndiye anayemfukarisha mtu na kumtajirisha. Wai leo umwambie muumini asiombewe kufanikiwa, atumie akili zake tu, na huyu muumini kashalogwa, kashafungiwa nira na wachawi, wameshaharibu future yake. Kwa hiyo lazima zije baraka. Ndio maana Mungu hakumpa Ibrahimu mali kabla hajambariki. Sasa Mungu alikuwa na bless. Sisi watumishi wa Mungu tunawabless watu wa Mungu kwa niaba ya Mungu. Kwani Daudi alipataje ufalme? Si aliombewa kwanza ndo akaupata? Bila yale maombi angeupata?
Asingepata.
Sauli si aliombewa? Sasa kwa nini kiongozi wa dini unapata ujasiri wa kuambia watu msiombewe, fanyeni tu kazi, na wakati unajua wachawi wapo, waganga wapo na watu wabaya wapo? Huyu mtu abarikiwe, then aende akafanye kazi ili Mungu abariki kazi za mikono yake. Panahitaji baraka. Sasa kwa sababu labda ya siasa za kidini, watu kuogopa waumini wao kuwahama, wanachangamka kiasi ambacho wanaongea vitu bila kufikiri. Lakini Jumapili wahi hapa, mimi nitatoa huduma kwa ajili yako. Kama unatangulia kwenda kanisani kwako, nenda mapema asubuhi, lakini mchana saa 6 hakikisha umefika kwenye eneo la kazi. Kama wewe huna dini, njoo tangu asubuhi. Tupo kwa ajili yako na tutakuhudumia na Mungu atafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Nimeongea sana Niza,
Naam.
naamini umenielewa.
Nakuelewa pia, na kuna msikilizaji pia amekuelewa vizuri. Anasema da, kwanza kaanza kwa kushtuka.
Ndio.
Yaani kwa kile ambacho umezungumza spirit imejaa ndani ya mwili wake.
Ndio.
Anasema da, baba hongera sana kwa historia ya maisha yako. Hakika Mungu hamtupi mja wake. Anaitwa Pascal kutoka maeneo ya Katesh.
Haleluya. Kateshi mnani? Yaani nikisikia Kateshi moyo unachangamka.
Kuna kitu naona.
Yaani nikisikia tu neno Katesh nalipuka, kwa sababu naomba Mungu anipe kibali niende Katesh pale Hana, nifanye kazi, niache historia, watu wabarikiwe.
Okay.
Kwa hiyo niwatakie sasa wasikilizaji wangu muda mwema wa kusikiliza vipindi vinavyofuata, lakini ningependa Niza, najua leo umechoka na kuona unatamani nimalize urudi nyumbani, lakini nafikiri ili upishane na mchawi wako itabidi uvute angalau nusu saa tu usikilize watu, wapige simu, fanye nini, angalau waache ukiwa umeelewana nao kuhusu maandalizi ya Jumapili kuja kuchukua walichopoteza.
Okay. Asante. Mimi nikushukuru sana.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa enzi, ninaomba baraka tele kwa ajili ya watu hawa, natabiri mema juu ya maisha yao, natangaza upako wa kufanikiwa na kuzidishwa juu ya maisha yao. Wameamini katika nguvu, na mimi natabiri upako wa mema. Amani tele itawale maisha yao. Usiwaache e Bwana, ondoa kila uharibifu katikati ya maisha yao. Tangaza amani tele juu ya maisha yao. Asante kwa kuwa umenikubali mtumishi wako, nami umenipa kibali cha kwamba nisimame na watu hawa kwa siku hizi zote kwenye anga la Kondoa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Naam.
Lakini kuna kitu Niza, watu wasisahau kwamba tutakuweko Jumapili tunaanza mkutano pale Kidoka kwenye uwanja wa Mnadani Kidoka, na tutafanya no, ni Jumatatu baada ya kumaliza hapo.
Okay. Kidoka. Jumapili, Jumatatu. Baada ya kumaliza kupata kile ambacho tumepoteza, tunaenda sasa Jumatatu Kidoka.
Jumatatu Kidoka na Jumanne, alafu Jumatano na Alhamisi kwa M.
Okay. Okay.
Umeshaelewa?
Ndio.
Alafu baada ya kutoka kwa M tutatangaza kwenda Mongoloma baada ya kupata eneo Mongoloma hapo.
Ndio.
Kitoka hapo sasa, wiki hiyo ikiisha, natamani tutangaze hali ya hatari kule Katesh, ili wachawi waendelee kusogea mbele zaidi, mbali zaidi.
Okay.
Mungu awabariki.
Asante, nikushukuru sana Nabii Joshua kwa kile ambacho umeweza kutueleza, lakini pia umeeleza vitu vingi sana ikiwemo pamoja na historia